Siku kadhaa nyuma, siku mbili tatu nyuma, tulipata ugeni wa Mheshimiwa Rais. Japo alikuwa akifanya mazoezi, lakini alionana na wadau wetu walioko zone namba 8. Na hii ilikuwa ni mara yake ya pili kuja. Mara ya kwanza alifanya usafi na sisi tarehe 9 ya Disemba 2015. Na akatoa ahadi. Sasa ahadi ile ameitimiza na fedha zimekuja na wamekabidhiwa wahusika. Sasa uongozi wa soko ambao ni mwenyeji na ndio viongozi wa makundi yote yale ambao umewaona hapa, wakasema tumshukuru Mheshimiwa Rais. Wamemshukuru kwa kupewa hizo milioni 20 kwa wenzetu wa kikundi cha UWAWAKI, lakini na milioni 5 kwa kikundi cha Mamalishe. Milioni 20 na kwenda kujenga ofisi ya UWAWAKI, na milioni 5 inaingia kwenye mzunguko wa biashara za kina mama. Sasa nyinyi ndio mtapata faida zaidi, kwa sababu nadhani mama mhusika mwenyewe kafika. Sio?
Shampanga.
Umoja wa wavuvi wadogo wadogo. Kwa hivyo tumewaita kuja kuwajulisha hilo. Lakini kama mlivyosikia wadau wengine na wao wametoa shukrani kwa sababu wadau wetu ni wamoja, lakini pili wakaeleza changamoto zao na wametoa maombi yao. Kuna mengine sisi tunayafanyia kazi katika ngazi ya bodi, kuna mengine yanafanyia kazi katika ngazi ya manispaa, na mengine yanafanyia kazi katika ngazi ya wizara, na mengine kwa kweli yanahitaji intervention kama iliyofanyika na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumewaita kwa sababu hiyo kubwa.
Mimi naitwa Ashura Sefu na Njonga, niko kwenye kikundi cha Ubamari, Mamalishe na Babalishe zoni namba 8A. Tunashukuru tumepewa pesa milioni 5 na Mama Janeth Magufuli. Kwa kweli sasa hivi bado hatujaanza kuzitumia kwa sababu tulivyopata tulipeleka tu benki kwenye akaunti yetu ya kikundi. Alafu sasa hivi tutakuwa na mpangilio sasa wa kuchukulia mkopo, kila mwanachama ajiongeze kwa biashara na kuangalia pale tunafanyaje. Tunashukuru kwa kweli kwa msaada huu kwa Mama Janeth pamoja na mwenyewe Mzee Magufuli. Tunamshukuru sana kwa kutupenda wanyonge. Yaani sijui hata niongee nini.